Ebana, mambo vipi? I got the story for you. Niko na story kuhusiana na Nandy. Najua watu wengi sana wanafahamu Nandy, lakini pia Zuchu. Sasa bidada Zuchu pamoja na Nandy kuna utofauti. Yaani tunatakiwa tufahamu tu kwamba Nandy na Zuchu wana utofauti wao. Sio tu kwenye industry, lakini kwenye vitu vingi wana utofauti. Kuanzia industry, kuanzia vipato, kuanzia kujiwekeza kwenye biashara mbalimbali. Sasa Nandy na Zuchu wana tofauti zao, na mimi nikaona nisiwe mchoyo sana, niweze kusogezea tofauti zilizopo kati ya Nandy lakini pamoja na Zuchu. Ujue tofauti ya Nandy pamoja na Zuchu. Unaona baadhi ya mashabiki wamekuwa ukiwalinganisha sana, na hii imekuwa ikionekana kuanzia Zuchu alivyoingia kwenye industry, wamekuwa wakilinganishwa na kushindanishwa Nandy na Zuchu kutokana na wote wanafanya mziki mzuri ambao unapendwa na wengi, wao wakaonekana kwamba ndio wasichana ama wasanii wa kike ambao wanatusumbua sana, ndio maana wakalinganishwa, kushindanishwa na kuwekwa sehemu moja, mpaka ikafika hatua akasema kwamba Wasafi wameamua kumsaini Zuchu ili aweze kumuondoa Nandy kwenye ramani, lakini tumeona ni bidada ambaye anajitahidi, anapiga hatua, anafanya vitu vingi na juma lake bado juma lake linaenda mbele. Juma lake nikimaanisha kwamba anafanya vitu vingi sana Nandy. Tumeona na Nandy Festival ana vitu vingi na maisha yake, lakini pia na jina nalo linazidi kukua. Tangu ametoka kimziki Nandy hajawahi kuwa chini, tunatakiwa tuelewe, ya lebo yoyote. Yaani hajawahi kuwa chini ya lebo yoyote kwamba labda lebo inambeba na nini na nini, lakini aliweza tu kunolewa ama kunolewa na Tanzania House of Talent, tunazungumzia THT. Kwa hiyo Zuchu naye ametolewa kimziki na lebo ya WCB Wasafi ya Diamond Platnumz ambako tayari ilikuwa na jina, lakini Nandy utofauti wake na Zuchu, Nandy amejitengenezea jina, yani ametry though alipata pushback kipindi cha Rest in Peace Ruge, unaona kipindi kile alipata pushback sana na Ruge, tunasema rest in peace kwa sababu alimsaidia, lakini pia hajawahi kuwa chini ya lebo, yani Ruge akaondoka, lakini akaweza kujisimamia, maana watu walioanza kuimagine wakasema Ruge ameondoka, so Nandy atapata tabu sana kwamba yani atapotea na vitu vingine kama vile, lakini at the end of the day tukaje tukaona kwamba haijawa hivyo. Kabla ya kutoka Nandy alifanya vizuri katika shindano la Techno on the Stage nchini Nigeria aliposhika nafasi ya pili na kuzawadia shilingi milioni 36. Wakati Zuchu hajawahi kutamba katika mashindano ya kusaka vipaji. Nandy tayari ana album The African Princess iliyotoka Novemba 2008 na extended playlist EP mbili. Zuchu ana album ila ametoa EP, yani hana album Zuchu hajatoa, ila ana EP moja I Am Zuchu iliyotoka Aprili 2020 baada tu ya kuja kwenye industry. Hadi sasa Nandy ameshinda tuzo zaidi ya tatu kubwa ambazo ni All Africa Music Awards Afrima 2017, alafu ana Maranatha Awards 2018 na ana African Music Magazine Awards Afrima, unaona 2020, huku Zuchu akiwa na tuzo moja tu yani Afrima ambayo nayo alipata mwaka jana 2020, ambayo ndio African Music Magazine Awards. Kuna tofauti kati ya African Music Awards ambayo ni Afrima, alafu kuna African Music Magazine Awards yani Afrima, unaona. Na Zuchu naye aliweza kushinda mwaka jana by the way pamoja na Nandy. Sasa Nandy Instagram ana followers milioni 5.2. Facebook ana watu ambao wameweza kumrequest na kumfollow milioni 1.6 na YouTube ana subscriber 823,000. Kwa upande wa Zuchu, Instagram ana followers milioni 3, Facebook milioni 1.1 na YouTube milioni 1.4. Kidogo kwenye YouTube ni kweli Zuchu ameweza kumpiga bao Nandy, na ni kwa sababu pia yuko kwenye lebo ambayo tayari ilishatengeneza miles, yani lebo ambayo ina jina mjini. Kwa hiyo hii pia ikapelekea watu wengi sana kuzungumza kwamba ndio ilomfanya Zuchu apate ile pushback kubwa, na ni kweli Zuchu ameingia kwenye lebo ambayo tayari ilisha haso, ilishatengeneza jina, tunaizungumzia Wasafi. Kwa hiyo ile brandi ambayo iko na ile lebo ndio ikambeba bidada yule, lakini pia wakampika wakamtengeneza vile ambavyo wanataka awe. Sasa na ile kuimba yake haiba ya pwani pia ikafanya watu wengi wapende, kwa sababu watu wengi wanapenda haiba ya pwani, yani tarabu tarabu kidogo, alafu akarudi huku kama wasanii wengine, unaona lakini akachanganya changanya. Kwa hiyo flavor yake kidogo ikafanya awe na utofauti na Nandy. Lakini pia Nandy ana kolabo nyingi za kimataifa kuliko Zuchu. The African Princess huyo ameshirikiana na wasanii kama Willy Paul, Joeboy na Koffi Olomide. Zuchu ana kolabo moja tu aliyofanya na Joeboy, lakini Diamond Platnumz ambayo sio ya kimataifa, ni hapa hapa ndani. Nje ya mziki, Nandy ametengeneza himaya ya biashara kuliko Zuchu.
Nandy anamiliki kampuni ya Nandy Bridal inayotoa huduma kwa maharusi. Pia Nandy ana Nandy Festival ambayo nimeweza kusogezea na nimekueleza. Lakini Zuchu hana kampuni bali ni balozi wa makampuni mbalimbali akitangazia bidhaa za nywele, vipodozi na kadhalika. Unaona utofauti sasa kati ya Nandy pamoja na bidada Zuchu, na naendelea kukueleza. Akawa sasa tena Nandy ni mkali wa melody kivipi katika uimbaji, lakini sio uandishi, na ndio sababu nyimbo zake nyingi ameandikiwa. Ni kweli Nandy ameandikiwa nyimbo sana, ameandikiwa mpaka na Kosa, ameandikiwa nyimbo na kina Marioo, ameandikiwa nyimbo na wasanii wengi sana. Yani katika kuandika kweli kwenye uandishi Nandy tunaweza kusema ni 0 by 0, tunasema hivyo. Lakini katika melody, sauti, ana pumzi, ana sauti. Tuliona amefanya show nyingi, amefanya show nyingi sana. For example, alitoka kufanya show ilikuwa ni Arusha, katoka Arusha akaenda Mlimani City, kabla ya Mlimani City akazunguka, by the way, akafanya show kibao. Yani tunasema yuko vizuri, kwanza pumzi, melody, yani ana ile kipaji kabisa, anajua kuimba, unaona eh. Sasa Zuchu anaandika sana, kutokana na hicho ni moja ya vigezo hadi kusainiwa WCB, yani Wasafi, kwa sababu ukiwa unajua kuandika basi lazima tu lebo hii itakubeba na itakuchukua, na ndicho kikubwa ambacho pia ukijua ni kumegee stories zilizopo chini ya carpet hapa behind the mic by the way, ama tunaweza tukasema ambazo zipo tujazifahamu sana kutoka WCB ni kwamba Harmonize pia aliondoka pale kwa sababu anaandika, alafu Diamond Platnumz akipenda basi anabeba ile ngoma ama anamuomba akae pale na vitu vingine kama vile, na ndio ilifanya sana katika ile ngoma ya hashtag Kainama ambayo Burna Boy alikuwa ndani yake, Diamond hakutakiwa kuingia pale, lakini kwa sababu aliona hii ngoma hii mbona kama imekaa kinamna yake, unaona, na vitu kama hivyo. Nandy hatokei familia ya mziki kama ilivyo kwa Zuchu ambaye mama yake mzazi ni malkia wa taarabu nchini, yani Bi Khadija Omar Kopa. Tayari ametengeneza himaya yake kwenye mziki kwa miaka mingi, tayari ameshamtengenezea mtoto brandi, unaona eh. Kivingine pia Zuchu anafuatiliwa sana kwa sababu tayari ameshatengenezewa brand na mama yake, ametoka kwenye familia ya mziki, kwa mama ana jina, mtoto pia naye akaenda kwenye lebo ambayo tayari ni branded na ina jina na ina miles, ina watu wakubwa wakubwa, akapata zile pushback, akabebwa, akakaa kwenye ile level sasa ambayo tunasema yes, she got something, ampata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini pia tayari Nandy amefanya show nyingi na kubwa za kimataifa kuliko Zuchu. Nandy ameweza kufanya tour kwenye nchi kama Kenya, Marekani na kwingine kote kuliko Zuchu ambaye mpaka sasa hivi bado hajafanya show kubwa wala hajafanya moja kati ya matamasha mbalimbali wala kufanya music tour yoyote ile, lakini tunaamini kabisa kwamba tunakuelekea maybe she will do better, better, more than better. Mimi ni Titino wako Niana, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na sisi zaidi. Bye bye.